Na ladies and gentlemen, usiku wa Gigymoney ambapo leo ndo birthday yake. Tuko na Rashida Wanjala ukizungumzia mdada ambaye ana trendi sana mitandaoni, ndo huyo hapo. Usishangae na kupendeza kwake, hii ni kawaida yake. Habari za jioni.
Nzuri. Ngoja kwanza wewe, hii shing shing hii ya Kichina hii au?
Yes.
Imetoka Hong Kong, online ya Hong Kong.
Yes. Never.
Nimeona Shing TV.
Yes. Habari za jioni.
Wote.
Wote. Unaonekana una vibe sana hii leo. Kitu gani ambacho kimekufanya wewe una vibe?
Si unajua ukishakuwa MC unakuwa na mizuka tu. Yaani hapa nahisi kama ndo nimeshaanza kuendesha shughuli. Kwa hiyo yani najisikia nachotaka, naongea nachotaka, mradi tu nisikiuke maadili ambayo ya nchi na ambayo nitoke nje ya shughuli.
Unadhani leo wewe katika kusimamia shughuli ya leo umepanga kutoa vitu gani amazing yani?
Unajua kuna vitu ambavyo viko surprise. Mimi ni MC. Hayo mama anatakiwa kuongea aliyoandaa mwenye shughuli ambayo ni Gigymoney. Mimi kama nikiwa kama MC na madini yangu tu na vitu vyangu ambavyo viko unique ambavyo ma MC wengine wote hawana. Kwa hiyo wakae kwa kutulia, afu wataviona pale, nyie mtavipandisha asubuhi.
Yes, Gigymoney ni mtu aina gani kwako?
Mimi Gigymoney ni mtu mzuri, ni mdogo wangu, mwari wangu, ni mtu ambaye namshauri vitu vingi na anashaurika kwa upande wangu. Lakini kwa upande wa pili unamuona kivingine. Unajua kila mtu ana jicho lake. Unajua katika sisi binadamu tuna macho, unaona mimi nakuangalia. Kuna mwingine ana macho mazuri na mwingine ana macho ya husda. Mimi macho yangu mazuri kwake, ni mtu ambaye namwombea kila laheri. Na ukiangalia kwanza leo ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye namsupport na niko naye vizuri yani. Yeah.
Yes, baadhi ya mashabiki wengi sana wa Gigymoney wanasema Gigymoney ni muongo, leo atimizi miaka 24. Wewe kwa unavyomjua Gigymoney, leo anatimiza miaka 24 kweli?
Ndio miaka yake, hawamjui Gigi. Gigi sio mkubwa, Gigi ni mdogo. Ila Gigi ana maajabu. Ambapo kutokana na yale maajabu ndio maana wanamuona kama ni mtu ambaye kakomaa. Sijui unanielewa. Gigi ni mpambanaji, unajua ukishakuwa mtu unapambana maisha, mtu wanaweza wakakukuza toka kwa miaka na miaka 70 kutokana na the way alivyokuwa upambanaji wake, lakini huo ndio umri wake halisi.
Miaka 24.
Ya wala hajadanganya.
Yes, kuzungumzia Rashida Wanjala ni mtu ambaye anawafahamu pia mastaa wengi sana wa hapa nchini Tanzania. Nataka tumzungumzie kidogo mtu mmoja hivi ambaye yupo sehemu fulani ambaye anapinga sana Diamond kwenda katika tuzo za BET. Namzungumzia mshikaji mmoja anaitwa Mwijaku. Dakika moja, kama wewe Mtanzania unamzungumziaje Mwijaku ambaye anampinga sana Diamond kwenda kushinda tuzo za BET?
Kwanza mimi nilivyo kama mtu ambaye yani sio yani shida zake siwezi kumzungumzia. Umeelewa? Na mimi namuona kama mnavyoona nyewe mitandaoni, sina ukaribu naye. Kwa hiyo mimi simjui background yake. Labda yeye anaweza kana anamjua Diamond sana au akanijua mie sana. Unajua watu wa Insta wanakujua kuliko unavyojijua, si unanielewa? Ila mimi simjui, namuona tu kwenye Insta, namuona ni kaka tu fulani ambaye naye pia ana shida zake, anafanya gaju, ana gaju zake ambazo na yeye anafanya ndo maisha yake yanaenda. Kwa hiyo pambe tu Mwijaku kama Mwijaku, ila mimi sina ukaribu naye. Kwa hiyo siwezi kumuelezea kiundani. Labda siku ukimtafuta ajielezee mwenyewe ni nani, ana wazifa gani, ili tumjue na mimi nipate kujua historia yake, kwa sababu mimi simjui historia yake, nimemwona tu Insta.
Yes, sasa hivi Tanzania machawa wamekuwa wengi sana na Mwijaku amekuwa chawa wa mtu fulani, sitaki nimtaje hapa. Unadhani ule uchawa ndo unasababisha kumchukia Diamond kwenda kushinda tuzo za BET?
Yote yanawezekana kwa sababu chawa ndo washakuwa chawa kwa kila pande. Hata mimi nimeshaitwa chawa, hujui. Hapa kuna machawa, kuna makungu, lakini mimi huko kote nimeshavuka, sio shida zangu. Mimi naitwa Twiga, Twiga wa Diamond Platnumz.
Twiga. Kwa unavyomuona Diamond anaenda kuchukua hii tuzo?
Inshallah atashinda kwa sababu ana kila sababu ya kushinda, japokuwa kuna watu wanamuundia zengwe. Ikiwa Diamond alishakizi anamkubali, wewe nani umpinge kwa mfano? Wewe nani sasa? Lazima utakuwa upande ule kule ndio utamchukia. Lakini kwenye upande wetu ambao tunajijua na tunataka tuzo na sisi tunataka heshima katika nchi yetu, tunataka tuipeperushe bendera, lazima tutamkubali tu. Diamond ujue ni maji, mimi namuita mma.
Utayanywa yani.
Ai, hata pia utayachamba.
Yes.
Ukienda kufanya ngono zako zembe huko uogi wewe. Si utaoga nini?
Lazima utaoga.
Utaoga togwa maji.
Lazima utaoga maji.
Sasa maji ndo Diamond.
Yes, Rashida.
Ukitaka kuosha vyombo utafanya nini? Utatafuta oshea nini?
Maji.
Sasa je, ni nani? Diamond Platnumz.
Yes.
Piga kelele kwa Mondi yake.
Okay, sasa Rashida, una mashabiki wengi ambao sasa hivi wanakutazama na umetoka kuongea kauli moja ya kwamba kama utakuwa upande wa kule. Sasa baadhi ya mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi wanatamani kujua ule upande wa kule upande upi?
Yaani mpaka nimesema hivyo, waliokuwa upande wa kule wote wanajijua na komenti zao Insta utaziona. Ukiziona tu Insta utajua upande wa kule, wa upande wangu mimi utawaona. Hawana baya. Ila upande wa kule wewe sijui unanielewa nikimaanisha hivyo. Afu mimi sijari, siogopi dudu wala mende, yote nakanyaga, mimi nishapita huko, sio shida zangu.
Ndio. Yes, upande wa kule wanatumia nguvu nyingi sana kumfanya mshikaji asishinde tuzo BET. Unadhani kuna Utanzania kweli hapa?
Watumie tu kwa sababu ndio tayari washaenda katika kamati zao, ndio washaambiwa wafanye hivyo, wana masharti wale, sijui unanielewa. Kwa masharti ndio washaambiwa wafanye hivyo, utawazuia ndugu yangu? Wadile masharti yao. Unajua kila mtu ana imani yake, ila mimi kama Mtanzania safi, ni Mtanzania ambaye nina amani na nchi yangu na ninapenda tuendelee kupeperusha bendera yetu. Diamond ni mtu ambaye amechaguliwa katika tuzo kubwa sana duniani. Mimi ningeomba tumsupport tu yani, umeelewa? Kwa hiyo kama kutakuwa kuna watu ambao wanafanya mambo yao ya pinde pinde, basi wao tuwaache, kwa sababu ndio tayari mila zao na desturi ndio washaambiwa wafanye hivyo. Kwa wao tuwaache waendelee kudili na hivyo vitu. Ila sisi tusimame upande ambao ulionyooka, ambao upande tunajua huu upande ambao utatuletea manufaa, utatuletea sifa na utatuletea baraka, na ambao upande utatuletea tuheshimike kitaifa na kimataifa. Tusimame tu upande wa Mondi, kwani kitu gani?
Yes, kwa ni shilingi ngapi?
Inashanga, sio shida zetu.
Okay, Rashida, hivi kwa mfano umepewa namba 3. Umeambiwa uchague wasanii watatu ambao upange namba wewe kwa wasanii bora ambao unawakubali wa hapa nchini Tanzania. Namba 1, namba 2 na namba 3 watakuwa nani?
Diamond Platnumz wa kwanza, Professor J na Lady Jaydee.
Namba 3. Konde Boy hayupo kabisa hapa.
Mimi si ya tatu bora, wewe umenitajia ngapi?
Yaani manake Professor J una uhakika Rashida amempita kabisa Harmonize?
Yaani nimeshasema hivyo, afu wewe utaongeza nukta utajua. Ndio hivyo, yani ndio nishasema.
Manake kumbe ule upande ule hamna kitu.
Wataangalia na wengine, sijui kila mtu ana maoni yake yani. Hayo ni maoni yangu mimi. Wewe unaweza kuwa na yako, mwingine na ya kwake. Sijui unanielewa hivyo yani.
Kwa unavyomkubali Diamond, unadhani siku akiamua kuja kuoa, wewe kama MC, ukiwa MC wa shughuli hiyo, unaweza ukafanya kwa shilingi ngapi?
Yaani sitaki hata hela bure. Bure kwa sababu yule mtu ana fadhila bwana. Kwa sababu kuna mtu yule mtu anafanyia vitu vingine hataji hata promotion. Kuna watu ambao wao wakifanyiwa mambo basi dunia nzima inajua, si wengine hata tuseme. Mi Diamond akiwa hata leo kesho hata sasa hivi akinishika tu mkono, dada nina 1 2 3, mimi ndio utakuwa mchango wangu kwake, sababu ya nitakuwa sina cha kumpa zaidi ya hiyo.
Mara mwisho Diamond uliongea naye kitu gani?
Mara ya mwisho Nasibu tukutane kwa Dula. Kuna vitu ambavyo ni vitu vyangu binafsi personal ambavyo mimi na vitu vyangu siwezi kuviweka katika publicity. Niliongea naye, ni mtu ambaye alinikubalia, ananiambia dada, tuonane kwa kina tuviongelee hivyo vitu, una wazo zuri na jambo zuri hivyo yani. Kuna vitu vyangu personal niliongea navyo vya kimaendeleo. Kwa hiyo aliniambia dada, tutafutane kwa sababu tuko kwenye starehe, tumekutana hivyo. Sasa utapanga lini utakuja ofisini tuongelee hayo mambo, hakuna kinachoshindikana. Ulipo nipo, aliniambia.
Okay, tumalizie na hili la shida. Hivi kwa mfano wewe kama dada kwa Diamond, unadhani endapo kama utaambiwa uchague mke kwa Chibu, namzungumzia Simba Diamond Platnumz, kwa hao watu ambao wamezaa nao, unadhani yupi ambaye anafaa kuwa wife material kweli kweli?
Mimi kwenye swala la mahaba ama swala la mapenzi siwezi kumuingilia mtu kwa sababu mwisho wa siku ndani Nasibu anaujua. Anajua kipi kizuri ambacho kinachomvutia na yeye ndo anajua huyu yuko vipi na huyu yuko vipi. Sijui unanielewa. Au huyu ana madhaifu gani. Kwa hiyo mwisho wa siku kwenye masuala kama hayo mimi huwaga siingiliagi, nikiwa kama somo nyakanga. Namwachia mwenyewe.
Mwenye 6 kwa 6. Sijui unanielewa, Faza au si mwenyewe ndo ana choice zake, ananiambia mimi dada nimetembea lakini hapa saluti. Kwa hiyo ukweli nao mwenyewe katika nafsi yake, na atachagua suni tu inshallah, tumwombee dua.
Ataoa kweli mshikaji?
Why not? Yasiwe wangapi walikuwa hivyo na mpaka leo wameoa wametulia katika, kwa nini ashindwe? Diamond bado kijana, afu Diamond ana hela nyingi, afu unajua kuna bado ana vishawishi vingi. Sio yeye, wengine anawataka, kuna wengine wanamtaka wenyewe.
Kumbe jamaa huwa watu wanamtaka sana.
Kwani hujui? Wapo wenyewe. Hasa yule ukiangalia ni kijana, afu bado mdogo, afu anakutana na vishawishi vingi sana kwa kweli, ana moyo. Ndio maana unajua mwingine mwanaume mwingine anapita nao tu. Sha.
Kama mshikaji jue sana sana anapita nao sana kuliko kuwakataa.
Mimi nawajua ndio hao hao tu. Mimi najua Diamond, Wema, Zari, Hamisa, Nana, Tanasha. Mimi hao wengine siwajui. Wengine bado sijajua.
Wewe unajua wao watano tu.
Wanne, yani Zari, Hamisa, Tanasha na Wema ni wanne ambao mimi kwangu ndio wangekuwa wake bora, hata angefunga ndoa ya pamoja.
Wote.
Pambe tu complete, kwani kitu gani? Si uwezo wanao.
Sikana nani dada kutoka South hajui kupika.
Sasa mimi kwa sababu hajawahi kunipikia na sijawahi, siwezi kumuongelea kiukweli. Lakini sidhani.
Urafiki wako na Mama Diamond ukoje?
Mama Diamond ni mama yangu kwanza, na alafu ni mtu wangu wa karibu, alafu ni mtu ambaye mama kama mama. Mrs. Shamte OG ni mtu ambaye nikiwa na jambo langu mama ananipa sana ushauri kama mwanae. Nikiwa na jambo langu lolote nikimfuata mama moja mbili, mama ananielekeza. Huyo mama ambao wao wanamdisi, wanamwona ambaye mama sio, kwa sababu unajua binadamu, si mimi nimekwambia kuna sasa hivi tuko pande nyingi nyingi, kuna watu ambao wanamuona mama kivingine. Lakini mama ni mtu mzuri sana, ni mtu ambaye ana ushauri mambo mengi. Unaweza ukashauriwa na mzazi wako hivi na ukampinga, si unanielewa? Au haijawahi kukutokea. Ukamwona kama mama amepita hivi, mwisho wa siku anaweza ukamwona mama ukamfikiria mama hana ushauri mzuri. Yaani mama ni mama bora, ni mama ambaye ana ushauri mzuri tu.
Neno la mwisho.
Mimi nawapenda tu, sina neno, sina baya, ila tarehe 30 mwisho wa mwezi huu, tarehe 30 mwezi huu wa 6, Wanjala kama Wanjala na jambo langu pale The Base, watu waje, kwa sababu mimi ni mtu wa burudani. Wajue waone somo Nyakanga nina maseke gani nimewaandalia. Kwa hiyo mje basi muone nimeandaa usiku wa mgwaduko. Vya uchachu vyote vya ugwadu vitakuwa pale. Kuna embe ng'ong'o, kuna mabungo. Umenielewa, si unanielewa? Kuna malimao pale yako na supu zake, ukiingia unapata siku hiyo. Kwa hiyo mje afu mtajua Wanjala anafanya jambo gani. Nina jambo langu, kama una shughuli yako yoyote naomba siku hiyo usitopishe. Wanjala kwanza jambo lake lipite, alafu ndo uje ufanye jambo lako.
Limepita hilo Wanjala.
Imeisha. Piga kelele kwa Wanjala yake.